Kwa mujibu wa yeye Mapepele ambaye alitoa andiko la kukanusha, amezungumza, ametuambia sisi, na alienda mbali kidogo zaidi akasema hiyo kwamba bwana si Mchengerwa peke yake, mbona wako wengi.
Eh, ndio. Aha. Hewani tuko na mwandishi wa habari Charles Mullinda ambaye imeelezwa kuwa ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao waliandika kuhusiana na taarifa ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mohamed Omary Mchengerwa kwamba ndiye aliyeondoka na gari la kisasa la mradi wa uhifadhi aina ya Nissan Patrol Wagon lenye namba za usajili 02JU 0480 ambalo lilitolewa kwa msaada na taasisi ya Frankfurt Zoological Society FZS kwa mamlaka ya hifadhi za taifa za TANAPA. Habari zinasema kwamba mwandishi huyu wa habari ameitwa TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na sasa tuko naye hapa hewani akitufahamisha hasa nini ambacho kinajiri, ikiwa ni pamoja na kwamba pia jeshi la polisi nao wamemuita hapa, anatufahamisha hasa nini ambacho kinaendelea.
Sisi tulipata tip ya story ya gari la TANAPA, tukaifuatilia kama wanahabari, tukaandika story.
Ndio.
Baada ya kuhakikisha kwamba imekaa kihabari, iko imekamilika pande zote.
Ndio.
Baada ya kuandika habari, tukapata wito kutoka Cyber na TCRA.
Sawa sawa.
Na Cyber nao wana kitengo chao pale TCRA nyuma pale. Tulipoenda tukamkuta aliyetuita wakati naitwa nilikuwa kwenye mazingira mengine, lakini kabidi naishi kazi zote kwenda kuwasikiliza.
Ndio.
Tukakuta tuliambiwa yuko safari, ametoka kazi ameenda Morogoro, lakini yeye akasema yuko Kibaha. Tuliongea kwa simu ya mwenzake pale ofisini, nafikiri ni bosi wake au mwenzake.
Sawa sawa.
Akasema basi akirudi atatufahamisha siku moja kabla, twende tukakutane tuzungumze kwenye swala la gari ya maliasili.
Ndio.
Hiyo ilikuwa jana. Nilikuwa na mawakili wawili.
Amba ndio.
Tukaondoka jana, mawakili wawili. Tukaondoka jana, ikabidi niingie kwenye shughuli zangu, so unajua lazima shughuli ziendelee.
Ndio.
Leo saa majira ya saa nne hivi nikapata simu kutoka Central.
Ndio.
Kuna habari Tanzania Panorama iliwahi kuandika ya mambo ya bandari
Ndio.
na mambo ya uchafuzi wa mazingira, chupa zile za Mo Dewji ni
Ndio.
ambayo ina faili pale.
Ndio.
Wakaniambia wananihitaji mapema iwezekanavyo kesho saa 2.
Kwa ajili ya stori hiyo ya masuala ya mazingira
Hajasema ni nini, amesema tu kwamba tafadhali tuonane kesho saa 2
Dar es Salaam.
Dar es Salaam Central.
Ndio. Okay.
Kajaribu kumuomba kwamba da sasa ni kazi zetu hizi na nini, lakini alisisitiza kwamba ni muhimu sana nifike asubuhi.
Ndio.
Basi sasa unajua huwezi kukataa wito
Kweli.
Ikaanza kujipanga na hapa na kwamba natakiwa nafanya iwezekanalo ni wahi hata kama, lakini lazima kesho nifike. Lakini baada ya dakika chache kidogo tena akapiga, tulienda kuripoti jana
Ndio.
kwenye cyber TCRA, nao ni polisi pia,
Ndio.
naye akasema angependa tuonane haraka iwezekanavyo.
Kwa kesho hiyo hiyo.
Yeye aliambia hata leo ikiwezekana mchana. Nikamwambia ndugu yangu sasa nilikuja jana hapo kwa naambia utanipa taarifa siku moja kabla.
Ndio.
Akasema hapana, ni hili jambo ni la dharura, kama inawezekana hata mimi nikufuate ulipo. Sasa unajua kazi zetu hizi. Nikaambia basi nafanya linalowezekana, nitafika. Kwa hiyo kesho najipanga sasa, kesho nijigawe, tujigawe, twende tuanzie Central sasa au tuanzie Cyber, kukikucha tutajua, lakini tunajitahidi tuwafikie wote kesho tukasikiliza wanasemaje. Iko hivyo.
Aha. Na pengine sasa kwa mtu ambaye hafahamu, umezungumza kuhusiana na gari ambalo limesemwa kwamba ni mali ya maliasili. Pengine kwa ufupi kidogo, hebu tupe kiundani hiyo habari ni ipi na imekuwaje?
Sisi baada ya kupata tip ya story tuliifuatilia, tukajiridhisha kwamba ni story ya kweli, Tukaandika ni kweli kwamba waziri gari analo, na uzuri ni kwamba mmoja wa maafisa wa pale ambaye baadaye alitoa tamko la kukanusha ni miongoni mwa watu waliotuthibitishia kwamba hilo gari ni kweli lilichukuliwa na waziri, anaitwa Bwana Mapepele. Ni afisa habari wa wizara. Kwa hiyo sasa unajua sio vizuri kudisclose masosi wengine kwa sisi na taratibu haziruhusu, lakini huyu kwa vile ndi yeye alikanusha hilo jambo ambalo mwanzoni alilikiri kwetu, na sisi nadhani si vibaya kusema kwamba ni hata sisi tulishangaa kwamba inakuwaje tena wake mtu ambaye ametuthibitishia habari hiyo, hata kama tulikuwa tumeshaianza, lakini akathibitisha habari na anakanusha kwa vitu hivyo. Sisi tumejiridhisha habari yetu haina chembe ya uongo, hiyo nakuweza kuthibitishia.
Ndio. Kwa hivyo
Tuko makini kwenye habari kama hizi, na hatuna nia ya kumchafua kiongozi yoyote au namna gani, lakini wajibu wetu kama wanahabari ni nafikiri unafahamu.
Kwa hivyo aliyetoa taarifa za awali mwanzo kwamba gari limechukuliwa na ndo huyo huyo amekuja kukanusha tena taarifa.
Hapana, tulipata tip mwanzoni, tukaifuatilia kiwanahabari katika mazungumzo yetu huko na kule. Yeye mwenyewe alitupigia simu sisi.
Ndio.
Alivyotupigia simu sisi akitaka kwamba hilo jambo tu neutralize, yani tuliweke smooth kwamba jamani, huyu mtu mnaweza mkamwambia tu kama kumwambia, lakini tusifike hivi. Na ni kweli ndo katika mazungumzo akathibitisha hilo, na kwamba sio yeye tu, wapo viongozi wengi zaidi ambayo wanayo hayo. Sasa afisa habari hapo kuthibitisha jambo hilo, naye ndio yuko hapo hapo, tukawa hatuna chembe ya shaka ya kile ambacho tulikuwa tunakifanya, tumeshakifanya.
Unaposema kwamba wengi wanayo hayo kwa maana ya magari, kwamba magari mengi wanayo viongozi.
Kwa mujibu wa yeye Mapepele ambaye alitoa andiko la kukanusha, amezungumza, ametuambia sisi Panorama kwamba si Mchengerwa peke yake, wapo viongozi wengi tu ambao wakiingia kwenye nafasi zinazoteuliwa za juu hizo, wanakuta kuna ofisi zingine wanakuta hakuna magari, inabidi wachukue magari mazuri ya kwenye taasisi, au wanakuta magari ambayo si mazuri, inabidi wachukue magari mazuri kwenye taasisi.
Ndio. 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 Wanakwenda kuyatumia.
Kuhusu yeye kwa mujibu ni kwamba viongozi wanapaswa watumie magari mazuri, na alienda mbali kidogo zaidi akasema hiyo kwamba bwana, si Mchengerwa peke yake, mbona wako wengi, na hili jambo serikalini ni jambo la kawaida.
Aha.
Kiufupi ni kwamba story inaendelea sasa. Sasa baada ya kwanza misukosuko hii kidogo, unajua inabidi kidogo usikilize kinachoendelea ni nini, maana hata kupumua kidogo sasa imekuwa shida, umeitwa umerudi, umeitwa umerudi.
Sawa,
Na yeye alituambia kwamba baada ya kuondoka na, kwanza alisema kwa kuwa maliasili hakukuwa na shida sana kwa yeye kuwa na ile gari, kwamba ilikuwa inatumika mara nyingi akiwa site, na sisi tulikuwa na maswali yetu kwenye mazungumzo yetu, ila akasema basi ni kweli, nafikiri baada ya kwenda TAMISEMI ni vizuri nirudi.
ndio.
Sasa na alipotoa nani ya kukanusha, na sisi tulishangaa kusema huyu huyu ambaye tulizungumza na akasema ni kweli hilo gari ni la mradi na huyu bwana analo. Leo tena anasema kwamba hata tunashangaa na hizo namba za barua alizoziandika hapo. Haya sasa, haya mengine labda tuache uchunguzi utakapoanza vizuri yatafahamika tu, sababu ukweli unafahamika. Kama itakuwa watatenda haki, kila kitu kitakuwa wazi, hamna shida.
Aha. Na kwa taarifa ambazo nyinyi mlizipata ni kwamba gari lilitoka Maliasili kwa ajili ya kwenda kwa matumizi binafsi ama kwa ajili ya ofisi ya Wizara ya TAMISEMI.
Sisi tulichoripoti ni kwamba gari ni la mradi, liliondolewa kwenye mradi likawa kwa waziri, na waziri alipewa lile gari na TANAPA alivyoingia kwenda kwenye ziara yake.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba si kosa, hoja haikuwa hoja. Hoja ni kwamba inakuwaje gari la mradi, tulichouliza sisi, linakaa kwa waziri miezi mitatu,
Ndio.
na katika kuhoji kwetu wapo watu wanaosema miradi inakufa na nini kama huko na nini nini. Yaani tusiingie kwa ndani sana, maana nafikiri kuna uchunguzi utafanyika. Na msingi wa sisi kuanza kuuliza, hata waziri tulimuuliza, tulimpigia simu hakupokea, tukatuma maswali, amesoma hakujibu.
Na sisi moja tumekaa tumejipa muda kwamba labda tujibu, tukapiga tena hapokei. Tumeongea na afisa habari wa TANAPA na akajibu alichoweza, baadaye akasema hawezi kuendelea kulizungumzia, sijui ilikuwaje. Tumeongea na taasisi iliyotoa hilo gari, imetoa ufafanuzi, na hata huyo Mwakipepere sasa baadaye chanzo kinaweza akaja tukazungumza naye sisi. Kwa hiyo hoja yetu sio kwamba hatujasema ameiba amefanya nini, ni kwamba gari la mradi limeondolewa kwenye mradi, analo waziri.
Aha.
Ndicho tulichoripoti.
Na ndo kitu ambacho pia hisia zenu zinawatuma kwamba hiki ndicho ambacho kinawafanya sasa mnaitwa kila kona.
Sio swala la hisia.
Ndio.
Ukweli ni kwamba gari analo waziri,
Ndio.
ambalo narudia tena kwamba hata Mwakipepere alituthibitishia hilo.
Ndio.
Kuitwa mambo tuliambiwa kwamba jamani, mambo nafikiri yapo. Sisi sijajua hoja ya kuitwa na sasa sijui polisi wanalipi na hatujui aliyetushtaki ni nani.
Aha.
Stori yetu sisi iko wazi. Nafikiri ni vizuri tukawasikilize kwanza wanataka kutuambia nini, na tutayaona huko mbele.
Ndio. Aha. Mimi ni kushukuru kwa ushirikiano huu ambao mmetupatia, na tutaendelea kufuatilia nini hasa ambacho kinaendelea kuhusiana na hiki ambacho watu wengi pia wameanza kukifuatilia.
Nakushukuru sana, na sisi tutafika kesho polisi, tutakwenda kote, tutakwenda cyber TCRA na tutakwenda Central kusikiliza tu nini tunachoitiwa.
Aha.
Ila tunasisitiza sisi habari yetu tuna uhakika nayo, na basi ngoja tuone kitakachotokea.